Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapendo. Ni Jumapili nyingine tena pendwa, katika siku yako hii ya leo, Dominika ya leo ya pili ya Pasaka.
Daima. Naam, Dominika ya pili ya Pasaka
Karibu katika kipindi chako cha dakika moja ya uchambuzi, na kama kawaida utakuwa na mimi mchambuzi wako Mr.
ya uchambuzi,
Kiongozi.
na bila kusahau rafiki yako kipenzi Tumaini Letu
Basi moja kwa moja leo tutaangazia habari zilizogonga vichwa katika magazeti yetu haya yote mawili katika siku ya leo.
kabisa, ndio.
Moja kwa moja nikianza na mimi Kiongozi, habari kubwa iliyokuwepo leo anasema kwamba Askofu Amani aagwa Moshi, awaachia ujumbe waumini kusimikwa kuwa askofu mkuu Arusha Aprili 8, Jumapili ya leo.
Oh. Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao aliwaachia Moshi katika misa ambao aliifanya katika kanisa kuu la Kristo Mfalme pale Moshi, ya kuaga Moshi, misa ya kuaga wale waumini wa Moshi.
Ni kweli ya kuwaaga, misa ya kuwaaga. Na katika misa hiyo kuna ujumbe tunaonyeshwa kwamba hapa aliwaachia waumini.
Hebu Naam,
Ngoja niingie niweze katika ukurasa wa 3 niweze kusoma ujumbe huo.
nasemaje huko
Anasema kwamba ni lazima tuwashike mkono na tuwainue wale waliotengwa na wenye shida.
kabisa?
Ndiyo,
Hivyo unajua ni neno zito sana kushika mkono wale ambao waliotengwa na kuwasaidia.
nzito sana,
Haimaanishi tu mimi na wewe kushikana mkono hivi, hapana, ila inahitaji kusaidia kutoka moyoni kabisa, kuweza kuwasaidia nao waweze kuishi na katika utukufu wa Kristo, basi waweze kuona utukufu wake.
haimaanishi ni kweli waweze kuishi. Ni kweli. Na katikati hapa ya wiki nakumbuka kuna tukio baba huyu Askofu Amani amelifanya, sijui kama ulilipata,
Hilo nililisikia baada ya kufanyika misa hii ya kuwaaga wana waumini wa Moshi. Basi baba alianza safari yake rasmi kuelekea jimbo kuu la Arusha, na kabla hajafika jimbo kuu la Arusha, pale mpakani mwa Arusha na Moshi, basi baba alishuka na kuweza kutoa baraka katika jimbo la Arusha ambao anaingia.
la Arusha kule, ndio, na Moshi.
Unajua baraka gani alitoa?
Mimi sifahamu, sijui wewe labda
Huwezi amini, yani huwezi amini kabisa. Baba alishuka na kubusu ardhi ya Arusha pale mpakani Kia, pale mpakani Moshi huku, jimbo la Arusha hili huku, jimbo kuu la Arusha.
pale mpakani alipiga goti
Akapiga goti, wakatandika mkeka, baba akabusu ardhi ya Arusha
akionesha ni ishara ya upendo na amani, ni kama jina lake,
na amani kabisa, na kama ilivyo amani, na amani akaiacha Moshi, na amani anaenda nayo, inaenda nayo Arusha.
na anaondoka nayo Arusha
Sio kwamba anaondoka nayo Moshi, inabaki na Arusha inaenda kukua amani nyingine.
inabaki. Twende tukaangalie katika Tumaini kuna kitu gani huko.
Basi ni hivyo tu, baba huko Moshi ameondoka na amekuwa sasa askofu mteule huko jimbo kuu la Arusha, na hivi leo tunapoongea inafanyika misa ya kuweza kumpokea na kusimikwa rasmi kuwa askofu mteule jimbo kuu la Arusha leo tarehe 8 mwezi wa 4.
Ni kweli, ndio,
Basi zile litania za watakatifu wote zitasikika zikisomwa na waumini wote wakiimba, basi na malaika wa mbinguni watapokea baraka ile kabisa.
nao wataimba,
Lakini ukiangalia kwa upande wetu huku wa Tumaini Letu, huku kichwa kikubwa kabisa cha habari huku kinasema azimisho la Pasaka, askofu awaasa kina mama, ataka wawafunde watoto mambo ya kimungu.
ndio, ndio.
Habari hii unaipata ukurasa wa 4 na
Hebu katika habari hiyo nataka nijue kwamba askofu aliwaasa nini hasa zaidi wakina mama katika kuwafunda watoto wao.
katika kuwafunda watoto wao.
Ndio,
Labda nikiangalia ukurasa wetu wa 4 hapa wa gazeti hili la Tumaini Letu linasema askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Eusebius Nzigilwa amesema kuwa katika makuzi na malezi mama ana nafasi kubwa ya kumwelimisha mtoto hasa katika kumlea kwenye maadili ya kimungu.
ndio, ni kweli kabisa.
Hey, basi wakina mama ni jukumu letu hilo tumeaswa, lakini pia tu sio wakina mama,
Na hata wakina baba pia, kwa sababu jukumu la malezi ni la baba na mama.
kwa sababu sote na mama
Kwa hiyo katika kuhakikisha mtoto anakuwa katika misingi mizuri hasa ya kiimani ni swala ambalo wakina mama wanatakiwa wajizatiti sana, wakisaidiwa na wakina baba pia.
kabisa. Na mimi napendaga kusema kwamba mzazi akiwa rafiki, mtoto basi ataelewa kile anachofanya kwa wazazi wake.
Ndio kabisa kabisa,
Na tujitahidi basi wazazi kuwa wazazi rafiki kwa watoto wetu ili kuweza kuwafundisha haya maadili ya kimungu.
ndio.
Lakini kwa namna pekee nikiendelea kuangalia ukurasa huu wa 8, naona hapa wanasema katika kesha hilo la Pasaka Kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu lilipokea wakatekumeni 18.
18.
Wakatekumeni 18 ambao wengine walikiri imani toka madhehebu mengine na wengine pia waliweza kubatizwa siku ile na kupata kipaimara.
Ndio.
Lakini mbali na hayo, tukiangalia hapa katika habari picha ya gazeti hili la Tumaini Letu, tutamuona kuna picha ya baba hapa Askofu nani msaidizi Nzigilwa pamoja na mwadhama hapa Polycarp Cardinal Pengo.
Father Nzigilwa. Polycarp.
Lakini kwa namna pekee katika kesha la Pasaka, Cardinal Pengo hivi alisali wapi?
Ndio. Nakumbuka Kardinali Pengo yeye alisali katika kanisa la Mtakatifu Maurus Kurasini, na huko napo alipata kuwapokea wakatekumeni karibu 60 na kitu.
Naam. Nakumbuka ye 64 walipokelewa katika kanisa Mtakatifu Maurus Kurasini.
Ndio. 64. Ndio.
Basi hizo ni baraka, na baraka hizo zinazidi kutuonyesha kwamba utume unaendelea kupamba moto na tunazidi kuongezeka kwa idadi.
Ndio. Kupamba moto.
Basi tuendelee kufanya kazi za utume na tuendelee kumwomba Mungu kwa pamoja, ambayo tumeyasikia basi tuyafanyie kazi.
Ndio. Na tuweze kuishi vizuri kwa pamoja, kwa sababu la ya utume na utume basi
Ni kushirikiana. Umepamba moto. Basi usisahau leo tupo hapa pamoja katika shirika letu la masista, tuko hapa katika shirika la masista wa Maria Immaculata Kurasini.
Imakulata Kurasini
Basi tunawashukuru pia, na sisi watoto wa mama huaga hatushindwi.
hatushindi.
Tunamshukuru mama pia, leo tunaendelea kuifurahia Pasaka, na basi tuendelee kumwomba Mungu, na kwa pamoja tunaendelea kuuwasha moto wa utume.
Ndio.
Shirikiana nasi tunauwasha moto wa utume.
Sha.
Mapendo daima, salamu yetu, kwa upendo daima, tutunze imani yetu.